Mahusiano mapya si ya Z na Twa Mabantu hii. Wewe unaona ni ya kweli haya? Kama mbona tunapigwa na kitu kizito hivi. Z mwenyewe huyu hapa.
Z ambiwe ndio, lakini mimi ninavyoona Twani huyu hapa.
Mimi na ngoja, mimi na maigizo.
Huyu hapa Twa. Twani huyu hapa, hii ni video call. Shemeji! Jamani, Twa demu yuko naye na anatamba naye.
Mahusiano ya ndugu yetu Whozu bana kama hatuelewi hivi. Masha, kwa nini? Juzi kati tuliona umeolewa, vibwana bwana hivi tena vipi tena? Au umeachika?
Kiukweli mimi jamani, wapi? Lini wewe umeona hayo mambo jamani? Hem, tuongee, hapana, sio kweli.
Ulifunga ndoa. Mahusiano mapya si ya Z na Twa Mabantu hii. Wewe unaona ni ya kweli haya? Kama mbona tunapigwa na kitu kizito hivi. Z mwenyewe huyu hapa.
Z ambiwe ndio, lakini mimi ninavyoona hajawahi kufanya maigizo huyu aiti.
Mimi na ngoja, mimi na maigizo. Sijawahi. Huyu ananijua mimi muda mrefu. Nikionyesha mahusiano ambayo ni ya ukweli kabisa.
Kwanza huyu hapa mwanzo alikuwa na kale kabwana kale ambacho kinakaa kule nani?
Sijawahi.
Wapi kule? Ule ukivuka mto. Alikuwa Stamina. Stamina alikuwa maigizo, sio aliachana?
Hivi kumbe tena na Stamina tena?
Stamina, hey we, Stamina namheshimu sana Bakora, sio Stamina Masho taaribu.
Aliachana naye. Ah. Kumbe yule anaitwa nani? Jamani, hiyo ilikuwa ni kapo ambaye Masha hajaielewa vizuri. Mnamjua msanii ana magabiti na mabai 4. Lakini ninachotaka kusema hili penzi la sasa hivi ni la ukweli kabisa. Hili ndugu sasa utakuwa wajue hili ni la ukweli.
Au nimpigie labda.
Hebu tumpigie hapa kwanza
Nimpigie.
Mpigie baby.
Twa tusikie Twa ya kweli.
Uone.
Mwana mdogo wangu Twa bwana video call.
Video call.
Mama yangu.
Jamani, Zai bwana yuko naye. Twa anatamba naye. Bwana yuko naye, shogangu ameweza, yuko nganganga. Sisi tuliokuwa tuna mahusiano ndio shughuli tunayo.
Mambo.
Shemeji! Jamani, Twa demu yuko naye na anatamba naye.
Nipo kwenye interview, hawaamini kama tunatoka eti kimapenzi jamani. Wanataka kuhakikisha.
Kamera hii hapa jamani, soma nichukua mimi. Twa huyu hapa.
Huyu hapa jamani, Baba J.
Leta simu. Twa ni huyu hapa. Huyu hapa Twa. Twa ni huyu hapa, hii ni video call.
I say, Twa inakuwaje?
Shida iko wapi? Carrymastory huyu hapa cha umbea ndugu yako huyu hapa anataka huyu hapa msula wake huyu hapa. Mbea hatari. Ila kakangu umeweza bwana, uko naye na unatamba. Sio bwana demu.
Sio bwana.
Zai uko naye na unatamba naye, umeweza na kubandika na kubandua udugu wangu. Kiukweli shughuli umeiweza. Jamani
Hautaki kuongea chochote?
Shoga yangu wewe ninakupenda sana na unajua. Nakusubiria hapo maliza tuondoke zetu kidimbwi.
Nakupenda pia. Nakupenda pia baby.
Bana Twa.
Poa baadaye.
Wewe, hebu tuangalie.
Eh?
Bana mambo yameanza lini mzee wangu haya?
Jamani ameongea nataka kama kalonga.
Ah, wewe usifanye hivyo. Wanakuuliza?
Zai ameloa jamani.
Twa.
Kaongea naye.
Bana mambo yameanza lini mzee wangu haya? Bana ma video call mzee wangu da.
Ah.
Ni aje?
Poa.
Poa. Mbona kama umelala hivi?
Aka sijalala, naanzaje nilale? Na kati ndio kwanza saizi kumekucha.
Okay.
Mambo ndio kwanza yako magabgab.
Mambo?
Mambo ndio kwanza yako magabgab.
Manake nini hiyo?
Maneno yangu tu ya Kiswahili kutoka magabliti unakuja magabgab.
Mahusiano ya ndugu yetu Whozu bana kama hatuelewi hivi. Masha, kwa nini? Juzi ukapostiwa picha imefutwa.
Yaani ngoja nikwambie, mnatakiwa muelewe nyinyi waandishi wa habari, msio mnapata tabu, nasikia joto. Yaani niwaambie kitu kimoja. Mahusiano ya Whozu na Tunda mnatakiwa mjue mahusiano yao ni ya Kichina ya Hong Kong Shomboge. Yaani ni mahusiano ya China. Umeelewa? Leo yes. Yakiwa yes tunapostiana. Yaani ndio tunapendana tuko nganganga. Yakiwa no watu wamegombana ni live, watu wote lazima wajue kwamba hatuko live. Na mimi ninavyojua ni watu ambao wanapendana sana. Kama picha, unajua mwanamke ndo anafutaga picha.
Tunasikia Whozu ndio shida pale.
Whozu sio shida. Ndugu yangu hajai kuwa nani. Whozu sio shida. Kwa sababu kama juzi tu amenunua nepi za nani za Lola. Nepi ananunua. Na kuna siku moja Tunda mimi nimesoma message yake. Whozu naye rafiki yangu naye ni mpumbavu. Ameshindwa yani mimi sitaki kuongea vitu vya siri, sitaki kusema.
Na juzi kati tuliona umeolewa, vibwana bwana hivi tena vipi tena? Au umeachika?
Kiukweli mimi jamani, wapi? Lini wewe umeona hayo mambo jamani? Hem tuongee, hapana, sio kweli.
Ulifunga ndoa.
Au watu nilikuwa nafanya nao kazi. Au watu nilikuwa nafanya nao kazi hawakunilipa vizuri, tumegombana, tumeishia hiyo. Sasa tena jamani, hayo mambo yamekujaje hapa sasa? Wewe ushakusikia? Uliona?
Tusikitike kidogo.
Mimi ndio wao watu nilikuwa nawadai. Yaani kwanza unanikumbuza nitaka kulia, nataka kutoka, nataka nitoke.
Ulikuwa unadai shilingi ngapi? Ulikuwa unafanya nao kazi, wamekulipa shilingi ngapi na bado ulikuwa unadai shilingi ngapi?
Bwana, hebu acha hivyo vitu, ongea vitu vingine. Umeelewa?
Masha, najua wewe Sharo ni mshikaji wako sana tu tangu kipindi kile yuko Magomeni na leo tuko Sinza. Na imani pia kuna kitu ambacho maybe ndo kimekufanya leo kuwepo hapa. Sio mbaya, tuambie maendeleo ya Sharo.
Shalo kiukweli toka kwanza uzinduzi wake wa kwanza wa Magomeni kule duka lake lile la kwanza. Maana mimi namjua Shalo toka anauza viatu kapanga tu pale mbele, hana frame, yani ni cockroach tu Mbeya hamna kitu. Jagol. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu, unajua ni mtoto ambaye anapambana sana, ni mtoto mdogo, mimi ni mdogo wangu Shalo. Ni mtoto ambaye anapambana sana kiukweli na tunaona maendeleo yake anayofanya. Ni vijana wachache, kuna watu ambao wametoka mikoani lakini wanajisahau kama wamekuja da kutafuta. Umeelewa? Baada ya watu watafute wanakuwa tu wanang'ang'ania kwamba yani leo anajua anawaza nitakuwa na bebe hii, kesho nitamdangia Zai Cute. Labda Zai anaweza akamfanya labda awe anamtafutia viatu nyumbani, kabeba pochi, ndio unajua tena watoto wa kiume. Maana sasa hivi wanawake sisi ndio tuna hela. Maana tuna hela bwana, asikwambie mtu. Wanaume hamna kitu.
Una uhakika Masha?
Magabriti tu. Baby samani nimekuangusha sana.
Masha, una uhakika sisi hatuna hela?
Wana nyinyi hamna hela, hamna hela wanaume. Rais tu mwenyewe wa kike. Hela anaye Mama Samia, hela ninaye mimi ndugu yangu. Unataka kusema nini mpaka muda huu? Nina hela. Hey.
Masha, umemchangia shilingi ngapi leo? Na kwa kawaida unapoenda kwa Sharo wewe huwa unamwachia bei gani kwenye nguo?
Kiukweli leo peke yake tu kwanza, kama ili koti ile anauza 150,000 ili nilolivaa. Ili kwanza Watanzania wanakuwa wajue ili. Ili nimenunua kwa Shalo. Cheni hapa CEO ina mambo mengi sababu mimi bwana kuna Zedon Dada, kuna mashakali ya chupa, kuna Chura Superstar. Kwa hiyo mimi ndio CEO wao yani hapa niko. Nimelimeza. Umeshani kirefu cha CEO wasije akafanya akashukana.
Kirefu cha CEO maana yake nini?
Wewe kuna TCRA wa kule. Wewe sasa TCRA wameweka pamba masikioni.
Si tunataka kujua maana. Unajua sio lazima, sio unavaa tu cheni hapo hatujui maana yake. Tuambie kirefu cha CEO.
Tunataka kutoa maana yake, ndio tunataka tujue hao TCRA wamelala au bado watu wako na mangamngam. Maana hatutaki mangamngam nje ya geti hapa. Sikia, koti lililolivaa na hii pete, maana nimenunua kwa Shalo. Hii hapa pete yangu ya hii huku na nimenunua kwa Shalo. Ushafahamu eh? Viatu hivi hapa nilivyovaa. Ya force za kupanda hapa nimenunua $150 kwa Shalo. Lakini pia na viatu ambavyo vya 120,000, bei rahisi.
Cheni ya bei gani hiyo? Cheni ya bei
Hii cheni Shalo kikweli aliniuzia 300,000.
300.
Hii ya 300,000 tu jamani, sio bei nyingi. Leo jamani, watu wa Instagram pia niwasamee muda mwingine, sio tu nawapiga piga mavitu vizito mkawa mnapandisha mashetani na kubabaika. Leo nimevaa vitu vya bei rahisi. Nimepita zangu kwa Shalo. Shalo ana vitu vikali. Yaani mimi namsupport Shalo toka yuko Magomeni. Umeelewa? Kaja mpaka kafungua duka lingine pale la nguo za kike. Kaja leo kafungua hapa huku Sinza. Kusema kweli ni mtoto mdogo ila ni mpambanaji. Kiukweli atakuwa tumpe watu, yaani Watanzania wampe support huyu mtoto. Biashara yake kiukweli kuna mashati ya mababa nini, ma-t-shirt makali, unyama mkali, Zai mwenyewe anavaa huko. Umeona? Zai mwenyewe anavaa huko. Yaani nguo kali zote ziko hapo. Mawani haya wenyewe kachukua kwa Shalo. Mzee mkasema nini? Sema kama nataka kuondoka naye msanii ama mawani.
Kumbe na cheni kumbe ya Z eh?
Chini sio hii bwana, alafu Zai na yeye tunadaiana vipi hapo kwenye interview?
Umemwazima Z cheni eh?
Vitu ni vingi, naomba urudishe kwanza.
Cheni amenunua mara ameazima, haeleweki.
Kumbe cheni sio yako Masha, unatudanganya Masha.
Ndio hiyo hiyo, wewe nenda nayo.
Cheni umetuambia umenunua kwa Sharo, kumbe cheni ya Z.
Wewe iachie hiyo mada ieleweke. Why imekuwaje kwani msanii na wewe naye huo unakaba? Ndio hivyo.
Masha, watu wanasema kwamba kwa nini Masha hataki kufanya gym? Yaani unaonekana kama una kitambi fulani hivi kinajichomoza yani.
Kitambi hapa wakati nimefanya surgery jamani. Si nimetoka Uturuki juzi na bosi wangu Stadalali. Mimi nimefanya surgery, msiokijua nimefanya surgery ya kitovu. Ndio maana hamuoni. Nimefanya surgery ya kitovu na nimefanya surgery ya dimples ya shape ndani. Sasa dimples zenyewe ziko huku ndani kwenye shape yenyewe. Kwenye hayo makalio. Utaonaje kama surgery nimefanya? Mimi siwezi kufanya gym. Kwanza ngoja ni wao mabwana zangu sasa nikwambie ndugu mtangazaji. Hey Jova Jo. Yo. Hey, kwanza nicheki. Wewe, hao mabwana zangu ndo wanapenda misupusupu kama hii minyama nyama. Upo. Gaga. Hao magaga wenyewe wanapenda mwili wangu. Kwa hiyo haina haja ya kutaka kufanya maekaeka manini, kwa sababu kama surgery nimefanya na bosi wangu Esther Dali alinilipia, tumetoa nyama za kwapa huku kote. Unajua mimi nimeshonwa.
Au ni voja jamani niwaoneshe? Ah, ndio hivyo tu, lakini mimi nawaambia ukweli. Sasa naendaje kufanya gym? Kwa hiyo kwa nini nichanganye vitu viwili sasa hivi vesi? Unasemaje visi vesi?
Sasa hiyo surgery ya dimples ya nini?
Eh?
Hiyo surgery ya dimples.
Saja ya dimples. Yaani unajua ngoja nikwambie mimi lazima unajua mimi ni mwanamke mbunifu. Eh? Lazima niwe na ubunifu wangu wa kipekee jamani. Au unasemaje? Kwa hiyo nawekea nani natoboa dimples. Yaani kuna dimples za humu. Ndugu mtangazaji, hasa mimi nimeenda kuweka za kwenye makalio huko nyuma. Kuna vitu vingi. Eh?
Sasa Masha, juzi kati hapa Masha si
Eh. Wewe nimevaa sajali mpaka ya kule kwa ule mimba. Shalo ana shati kama ile hapa lina lebo. Sasa shati lina lebo.
tunazungumzia kuhusiana na malipo.
Shati lina lebo umeliona?
Tunazungumzia kulipwa.
Shati lina lebo umeliona? Shati lina lebo umeliona? Shati lina lebo.
Mashati yote yana lebo Masha.
Kwanza mpaka sasa hivi ni ambassador ambaye unajua kama mimi ni ambassador ambaye kampuni tatu tofauti tofauti. Eh, alafu na vile vile sasa hivi Esther katoka juzi tu Uturuki kaniletea mazawadi manini. Kope hizi zote kaleta Esther. Sasa hivi ninavaa kope kutoka Uturuki.
Kope ya bei gani?
Eh, hii aliniambia alinunua milioni 3. Si nimuulize hapa.
Sio zile zinazodondoka kama za kipindi kile.
Hapana. Sasa kwa sababu kope pale ilidondoka, Esther akasema haiwezekani jamani. Ngoja tu nikamchukulia za Uturuki. Umenielewa? Ndio ameenda kunichukulia za hapa original na vile vile bosi wangu ameniletea rangi OG. Eh.
Kwa hiyo hii OG kabisa hii ya nani?
Hebu hoji kitu kingine tumtangaza. Mbona unanichosha na yeye hata uelewi.
Tunazungumzia kuhusiana na kope.
Nataka kusema kope zimetoka Uturuki zimepanda ndege, labda nimpigie bosi wangu hapa nimuulize kama akisema hizi ndege eti ndizi ndege, hizi kope hazijapanda ndege, mimi hapa hapa nakunya hapa hadharani. Nataka kusema kwanza navua nguo zangu na hapa nyinyi waandishi wa habari. Ah ah, sitaki kabisa. Nimeshakwambia mtu bosi wangu juzi tu ametoka Uturuki. Wewe hujamuona amepost picha kwa Uturuki? Juzi ametoka Uturuki. Sasa hivi si. Kwanza nataka niwaambie makeup artist wa Tanzania.
Makeup nini?
Daesta. Eh, bosi wangu ni huyu hapa jamani, nimeweka loudspeaker, anafanya interview bosi wangu, sije ukaongea magabriti, niko live. Eti bosi, juzi ulivyotoka wewe Uturuki, hujaniletea mimi kope za Uturuki. Sasa mnataka kusemaje?
Bosi, bei gani hizi kope?
Kope ni milioni 3, mbona hivyo? Eh?
Kope?
Risiti ninayo. Afu risiti ni Umsikiliza.
Unasema?
Huyu ni Esther Dalali anaongea, kope ni dola 1250. Vile vile kaniletea rangi, yani rangi OG. Kwa hiyo sasa hivi kichwa changu kitawaka moto. Mtakuwa mjue. Esther Dalali ndo huyu. Sasa unataka kusema nini? Juzi nimerenew mkataba. Mnajua ndio shauri bali. Nimerenew mkataba juzi. Sina mbambamba hela ninayo. Mimi nimekwambia mimi mwanamke una hela wewe. Wewe nini? Ah, hii ni nani Shushi by Nandy. Si unajua? Lipstick zetu za Shushi by Nandy ni 10,000. Msanii ana magabiti, msanii ana mbambamba, msanii yuko vizuri, mke wa nenga nganga. Eh, kama unavyomuelewa. Ana magabriti kabisa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.